Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Habari gani mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena. Leo mambo mengi tunafahamu ndio mwishoni hivyo kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili, ambapo leo heka heka zitakuwa nyingi sana. Nani ameachwa, nani ametambulishwa, ndio habari ambazo zinakuwa zina break the internet. Sasa baada ya muda si mrefu tulikuletea hapa story kuhusu Jesus Moloko kuachwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans baada ya makubaliano pande zote mbili na amevunjiwa mkataba. Sasa Simba Sports Club yenyewe inaendelea kushusha vyuma baada ya mara ya mwisho kumtangaza Babacar Sarr, raia wa Senegal. Huyu bwana ni kiungo mkata umeme pale kati anacheza, lakini pia tunaweza kusema yule mcheza kazi chafu. Sasa ametambulishwa mshambuliaji huyu ni ambaye anaenda kutengeneza mabao sasa, anaenda kufanya Simba inaondoka na alama tatu kwenye michezo ambayo inahitaji alama tatu, lakini pia michezo ya muzi kwenda kutoa knockout au kwenda kuamua game. Huyu anaitwa Pa Omar Jobe. Ni nani huyu? Niko na mwenzangu Clinton Epimac. Tutaenda kuzungumzia hilo ikiwa leo dirisha dogo la usajili kuna vitu vingi vinazungumziwa likiwa linaenda kutamatika. Bwana, tumemzungumzia vizuri sana hapa Jesus Moloko.
Yes.
Taarifa inakuja sasa hivi, tunaona Pa Omar Jobe. Kwanza ukiweza kudefend jina lake tu kwanza, Pa ni maneno ni herufi mbili, tunasema ni herufi au neno moja, Pa. Afu Omar Jobe.
Pa ni yes, hili ni neno lakini pia lina herufi mbili pa.
Pa Omar Jobe, unaona kabisa hii sio asili yetu hapa nyumbani Tanzania.
Kabisa.
Bila shaka ni mchezaji wa kigeni huyu Pa Omar Jobe. Ni nani huyu ambaye anamtambulisha Simba Sports Club hivi sasa?
Yes, Pa Omar Jobe ni mshambuliaji kutoka taifa la Gambia, na ukimtazama mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 25. Pa Omar Jobe amezaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 1998.
Sawa sawa.
Kwa mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 25. Lakini nafasi yake kubwa sana ambayo huwa anapenda kucheza, asilia ambayo ndo anapenda zaidi ni central striker, yani mshambuliaji wa katikati. Kwa Simba Sports Club wana wameweza kupata mshambuliaji wa kati kutoka Gambia na tayari washakwisha kumtambulisha ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo ni mchezaji mpya ambaye amempata katika dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Lakini kwa historia tulivyojaribu kuweza kutafuta tafuta hapa na pale, anaonekana ni mchezaji ambaye mwenye balaa kubwa sana namna ambavyo kwenye kali yake ya soka namna ilivyo.
Ndio. Kwa huyu bwana Simba ameleta balaa hapa.
Yaani naweza kusema Babu Ali ni goal machine, yaani ni mtu hatari, ni mtu ambaye analijua zaidi goli, ni namna ambavyo ana convert nafasi na kuweza kuzifanya ziwe mabao. Na faida ambayo kwangu mimi najaribu kupenyeza penyeza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, vyanzo mbalimbali vinaeleza kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kuanzia eneo la katikati mpaka mbele, namba zote anazicheza.
Eneo la kati na maana kuanzia kwa hawa viungo, ukitoa kiungo mkabaji kutoka nyuma kuja hapa mbele.
Kuanzia kiungo, yes, yani kuanzia kiungo wa kati namba zote, yani kuanzia namba 8 na kuendelea, namba zote anacheza.
Bwana.
Hatari sana. Na takwimu zake namna ambavyo zilivyo, kwa karia yake, kwa namna ya mashindano mbalimbali aliyocheza kwenye timu mbalimbali alizocheza, vyanzo mbalimbali vinasema hivi sasa ameweza kutoka FC Thenas, lakini vyanzo vingine vinasema ametoka kwenye timu inaitwa Sheikh Mal. Kwa hiyo nice, kulingana na mikataba ambayo anaingia na timu mbalimbali, huwa si mtu wa kuweza kukaa kwa muda mrefu zaidi. Ni mtu ambaye anacheza mechi chache, anaonyesha balaa kubwa, lakini changamoto kwake najiuliza kwa nini waga anakuwa free transfer, yani anakuwa mchezaji huru. Hata Simba Sports Club wamempata akiwa ni mchezaji huru, na vyanzo mbalimbali ndani ya Simba wanasema kwamba tayari ameshakwisha kusaini misimu miwili, yaani miaka miwili ndani ya Simba Sports Club. Sasa balaa lake Babu Ali huyu mtu bwana.
Ndio.
Naam, Babu Ali huyu mwamba bwana akicheza kama winga Wa kulia namna ambavyo anacheza, ashakwisha kucheza michezo 13 na ndani ya michezo 13 akafanikiwa kuweza kuingia kambani mara 8. Sio, umeelewa Babu Ali?
Mchezo 13 kambani mara 8.
Kambani mara 8 akicheza kama winga wa kulia, lakini pia assist ameweza kufanikiwa kutoa assist 4. Kwa ujumla goal involvement ni mabao 12 ndani ya michezo 13. Kwa hiyo ukitazama hapo wastani ni sasa kila mchezo ana uhakika kuweza kufunga bao moja. Akicheza kama winga wa kushoto amecheza mechi 8.
Wa kushoto.
Sio, umeelewa Babu Ali? Lakini ndani ya hizi mechi 8 ameweza kufanikiwa kufunga mabao 8 na assist 1. Kwa hiyo balaa lake linazidi kuimarika zaidi kwa namna takwimu ni namna zinavyoonyesha.
Inaonekana huyu mwamba kokote anashinda, akicheza kulia kama winga, akicheza kushoto, akicheza kati ndio balaa kabisa.
Kabisa kabisa Babu Ali. Lakini pia akicheza kama kiungo wa kulia, umeona amefanikiwa kuweza kucheza mechi 2 na akaweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao 4 na assist 1. Lakini akicheza kama kiungo wa kushoto naye pia amecheza michezo miwili, umeona ameweza kufanikiwa kufunga mabao 2. Lakini pia akicheza kama kiungo attacking midfielder, kiungo mshambuliaji, ameshakwisha kucheza mechi 2, ana bao lakini ana assist 1. Kwa hiyo ni balaa kweli kweli ambayo yuko nayo mwamba huyu. Pa pa pa.
Omar Jobe. Sasa pa Omar Jobe, leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.